Yafahamu makundi mbalimbali ya alama za barabarani.
Na mfilinge.
1. Alama za udhibiti, regulatory signs. Alama hizi ni zile ambazo huambia madereva kipi wafanye na kipi wasifanye. Kwa lugha nyingine, hizi ni alama za amri au shuruti. Alama hizi mara nyingi huwa kwenye umbo la duara, isipokuwa alama ya simama au ruhusu, ambazo huwa zina maumbo yake maalumu. Alama hizi za udhibiti pia zimegawanyika katika makundi mengine madogo manne nne. A. Kundi la udhibiti control. Alama za kundi la udhibiti huwa na umbo la pembe tatu iliyoangalia chini. Mfano wake ni alama ya give way, pisha njia. Alama hizi barabarani zimepewa kodi ya R16. B. Kundi la amri command. Alama za amri huwa na duara lenye rangi ya bluu, mfano pita huku au pita kulia. Alama hizi barabarani zimepewa kodi ya R130. 137. C. Kundi la katazo, prohibition. Alama katika kundi hili huwa na umbo la duara lenye rangi nyekundu pembeni na nyeupe katikati, background. Humkataza dereva nini asifanye. Mfano, usipinde kushoto. Alama hii ikiwa na ujumbe uliowekwa kwa mstari wa ulalo ndani yake, maana yake kinachokatazwa ni hicho kilichochorwa humo ndani. Mfano, imechorwa herufi P ndani ikakatwa na mstari mwekundu katikati, maana yake huruhusiwi kupaki eneo hilo. Alama hizi barabarani zimepewa kodi ya R 201 245. D. Kundi la hifadhi reservation. Alama katika kundi hili huwa katika umbo la mstatili na hutenga maeneo ya barabara maalumu kwa ajili ya aina fulani za magari. Mfano wa alama hii ni ile iliyoandikwa reserved for buses au ina picha ya basi na herufi R. Alama hizi barabarani zimepewa kodi ya R 301 360. Zingatia, kukiuka alama za udhibiti ni kosa na hivyo utaadhibiwa. 2. Alama za tahadhari slash onyo. Warning signs. Alama hizi hutumika kumwashiria dereva hatari iliyopo au inayokuja mbele yake. Zinamtaka dereva achukue tahadhari zaidi na mara nyingi kumtaka apunguze mwendo au asioveteki. Kuna makundi makuu mawili ya alama za tahadhari. A. Alama za tahadhari ya awali, advanced warning signs. Mara nyingi hizi hutahadharisha kuhusu muundo wa barabara, yani road layout W100 series, au mwenendo, yani movement W200 series, au alama symbol. Hizi hupewa kodi ya W300 series. B. Alama za kuonesha hatari halisi, hazard marker signs. Alama hizi zimepewa kodi ya W400 series. Mara nyingi huwekwa mahali palipo na hatari husika. Kwa mfano, kwenye kona kali, curve, ambapo pembeni utakuta kuna alama zinazokuonesha jinsi kona inavyozunguka au kukuashiria ukingo wa barabara husika. Kuzitambua alama hizi, baadhi utaona zipo kama herufi V iliyolala kuelekea kulia na ziko zaidi ya moja. Pia alama hizi huwa kwenye kivuko cha reli karibu kabisa na reli yenyewe. Zile koni na yale mapipa yenye reflector barabarani yanaingia katika kundi hili. 3. Alama za mwongozo, guidance signs. Alama hizi hutoa taarifa au maelekezo kwa mtumiaji wa barabara ili aweze kwenda katika uelekeo sahihi kufika anakokwenda. Zinasaidia kupunguza kuchelewa barabarani na kurahisisha mtiririko wa magari. Katika kundi hili kuna makundi mengine madogo matano, tano. A. Alama za kuonesha mahali, location, humjulisha dereva hapo alipo ni wapi. B. Alama za kuonesha uelekeo, direction, huonesha njia inakoelekea, hasa katika makutano ya barabara. C. Alama za kuonesha vivutio vya utalii, tourism, huonesha uelekeo wa vilipo vivutio vya utalii. Mfano, Ruaha River Camp, Crocodile Camp, N.K. D. Uelekeo ndani ya mji, local direction, mfano, Msasani au Slipway. E. Michoro diagrammatic. Hizi huonesha mwelekeo wa michoro ya barabarani, mfano katika eneo lenye njia tatu au climbing lane. Utakuta kuna bango linaloonyesha mwanzo na mwisho wa climbing lane. 4. Alama za taarifa za ziada, information signs. Hili ni kundi la alama zinazotoa taarifa za nyongeza kwenye alama kuu, primary signs. Alama hizi zina kodi ya IN, mfano IN 113. Mara nyingi hazikai peke yake, ni lazima kuwa na alama kuu, halafu chini yake kunawekwa pleti ndogo yenye taarifa ya ziada. Kwa mfano, kunaweza kuwa na alama inayosema no parking, halafu chini yake kuna alama ndogo inayosema except for motorcycles, ikimaanisha ni marufuku kuegesha hapa, isipokuwa pikipiki zinaruhusiwa.
Haya ni machache kati ya mengi, endelea kujifunza hata kama ni kidogo, ukijua japo moja tu sio mbaya, kwani elimu haina mwisho. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share na waalike marafiki zako nao wapate.